Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya sasa wameisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kile wanasema ni kupuuza wito wa Wakenya kushughulikia gharama ya juu ya maisha.
Na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aidha amemshutumu Rais William Ruto kwa kuondoa ruzuku ya bidhaa mbalimbali aliyosema ingesaidia katika kupunguza bei ya vyakula na bidhaa nyingine muhimu.
Na Laura Otieno na mengi zaidi.
Katika siku ya pili ya ziara yake eneo la Nyanza, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka leo alitua jijini Kisumu na jeshi la Azimio la Umoja One Kenya. Viongozi hao aidha wakielekezea lawama serikali ya Rais William Ruto waliodai imepiga buti ahadi yao ya kupunguza gharama ya maisha. Viongozi hao wakiishutumu serikali kwa kupatia kipaumbele masuala ya uongozi wa vitengo mbalimbali, huku Wakenya wakiendelea kupigana na bei ya juu ya vyakula na gharama ya juu ya maisha.
Gorogoro is at 200 shillings. Grinding gorogoro, which used to be 5 shillings, is now 20 shillings because the price of fuel has gone up. Life has become unbearable for Kenyans.
The signs are showing that we are going to have more suffering where you have a government which does not believe in subsidizing the poor. It does not believe in subsidizing those who cannot have a square meal.
Kalonzo akitoa hakikisho ya muungano wa Azimio la Umoja kupiga msasa serikali ya sasa, huku akirai asasi mbalimbali kupiga darubini shughuli za serikali aliyodai imeweka vikwazo katika asasi mbalimbali na kutupilia mbali ajenda ya mwananchi.
So when you have the judiciary compromised and you have the parliament compromised or bought, because some of our colleagues unfortunately accept to be bought with money. And now the church, please, let us regain our national conscience.
Muungano wa Azimio aidha unatarajiwa kutoa orodha ya viongozi wake watakaosimamia darubini ya upinzani kwa serikali pindi tu kinara wa ODM Raila Odinga atakaporejea nchini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.